Hello, habari, karibu sana katika chaneli yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike. Twende sawa, twende pamoja katika somo la leo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unafika katika chaneli hii, basi niweze kukuomba uweze kutumia muda huu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uweze kupata notification pale tutakapokuwa tumepakia video nyingine mpya. Leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kukunja batiki kwa mtindo wa mkeka au mtindo wa reli. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video uweze kupata hayo maarifa. Karibu sana. Kabla yote, kwanza tunavyo vitabu vyetu vya ujasiriamali. Kitabu cha kwanza sabuni za tiba, kitabu cha pili ni Jiajiri Kwanza, na wakati huo kitabu cha tatu ni usindikaji. Ukihitaji unakuja WhatsApp unapatiwa vitabu. Twende moja kwa moja katika somo la leo. Leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kukunja kitambaa chetu cha batiki kwa mkunjo wa mkeka au mkunjo wa reli. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa utaikunja mara mbili kama hivyo nilivyokunja, then utakuja kukunja kwa awamu ya tatu. Unaona? Utakuja kukunja kwa awamu ya tatu. Kumbuka hiki ni kikoi ambacho tunakiandaa au tunakitengeneza, sawa? Kwa hiyo hapo nitakunja mara mbili, nitaongeza awamu ya tatu kama hatua ambayo inafuata hapo. Nitakunja hivyo. Hapo tuko na Madamu Aisha hapo, tulikuwa maeneo fulani hivi tulikuwa tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo alituita ikawa tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho uweze kuona jinsi gani tulivyokakunja, jinsi gani tulivyokaweka rangi na jinsi gani tulivyokatokelezea, ili nawe uweze kupata fursa ya kuweza kufanya hiyo kazi, uweze kunufaika kiujasiriamali. Nikishamaliza kukunja awamu zangu tatu, kitu ambacho kinafuata itabidi ulaze kitambaa chako kwenye floor, kwa nini amini kwenye ikiwa kwenye floor au kwenye meza sawa tu. Then nitaanza kukunja kitambaa changu kwa kukata vipande vidogo vidogo kwa mtindo wa nje ndani nje ndani kama ninavyofanya hapo. Kwa mfano hapo nakuja juu sasa hivi, unaona huyu ambaye alikuwa anakunja ni mwanafunzi wangu Aisha huyo. Kwa hiyo hapo alikuwa anakunjia, hapo nilikuja ndani, baadaye nitakuja nje. Hivyo ndivyo ilivyo, kwani mitindo ya batiki za tie and dye ni nje ndani nje ndani hivyo. Kwa hiyo wala usijali, ni simple tu sometimes, kwa maana ni rahisi sana. Ukipata mwongozo kutoka kwa mwalimu inakuwa vizuri, kwa sababu zipo sababu ambazo zinapelekea batiki kuchuja. Zipo sababu kadhaa wa kadhaa. Sababu mojawapo ni kupitwa kwa wakati kemikali ambazo tunazitumia. Kumbuka tutakuja kutumia sodium hydrosulfate pamoja na caustic soda. Zile zikipitwa na wakati, basi hautaweza kupata zao ambalo lipo kwa wakati ule. Utapata zao ambalo lipo, lakini rangi haitakaa kwenye kitambaa, ndio pale unapata notion, unakuta batiki yangu inachuja. Sababu mojawapo ni hiyo. Sababu nyingine ni kuweza kutumia maji baridi. Leo nakupa siri sasa, waliopo darasani haya wanayajua. Sababu nyingine ni unakuta kitambaa, amini maji ambayo yametumika ni baridi au yalishapoa hivyo. Sababu nyingine ni kuto kuzingatia vipimo, kwa maana vipimo vya rangi pamoja na zile kemikali zingine, na ndio maana tunalo darasa kule WhatsApp tunapeana maarifa hayo. Tunavyo vitabu, kwa na wewe ukihitaji unaweza kuchukua kitabu au unaweza kujiunga na darasa letu ili uweze kupata vipimo vilivyopo. Kwa hiyo hapa madam anakunja hapo kwa mtindo wa nje ndani nje ndani hadi pale kitakapokuwa kimekamilika, kwa maana kitambaa chote kimekunjwa na kuweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kufunga, kwa maana tie and dye, kwa maana tuta tie then tuta dye, kwa maana tutafunga. Baada hapo tutakuja kuweka rangi. Tunayo madarasa mengi sana ambayo tunafundisha kwa njia ya mtandao. Kuna darasa la vijora vya batiki au darasa la vijora kiujumla. Tuna darasa la sabuni za tiba, tunao darasa la ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, tunao darasa la mchanganyiko, labda sabuni za miche, za magadi, sabuni za jamaa, shampoo, sabuni za maji aina zote na vitu vingine vingi sana. Karibu sana WhatsApp, ndio maana nikakuwekea namba hiyo hapo. Ukihitaji mafunzo basi unakuja kule, unapewa mwongozo, then unajiunga darasani, unakuwa mnufaika wa mafunzo yetu, then unaweza kufanya biashara mbalimbali za batiki, vijora, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kujiunga nasi. Ukishamaliza kukunja kwa mtindo wa nje ndani nje ndani, kinachobakia ni kuweza tu kufunga kitambaa chako au bando lako, ili baadaye tutakapokuja kuweka rangi, basi tukishafungua tuweze kupata huu ambao limenakishiwa kwa mtindo ambao tumeutaka sisi. Sawa? Sasa nikazungumzia kwa maana tulikuwa tunakunja mkunjo wa reli au mkeka. Sasa katika mkunjo mmoja unazaliwa mkunjo mwingine na mwingine. Kwa hiyo unaweza kupata mikunjo zaidi ya miwili katika kitambaa kimoja au katika mkunjo mmoja kama huu hapo. Kwa hiyo hapo ndipo nitaweka rangi mwanzoni na mwishoni, katikati nikaacha bila kuweka rangi, nitapata kitu ambacho kinaitwa reli. Lakini nikichovya kitambaa chote nazaliwa kitu ambacho kinaitwa mkeka. Kwa hiyo chukua hiyo.
Chukua hiyo afu uweze kuitumia, kwa maana endapo tutatumbukiza kitambaa changu chote kwenye rangi tutapata mkeka, na endapo tutaweka rangi nusu nusu mwanzoni na mwishoni, katikati nikaacha bila kuweka rangi, kitazaliwa reli. Kwa hiyo wala usijali, ni simple tu vitu kama hivyo. Kwa hiyo chukua maarifa uweze kuyatumia, sio uchukue maarifa uweze kuyaacha. Hapana, hakuna kitu ambacho sio fursa. Kikubwa jinsi gani unaweza kufanya hicho kitu na kikakuzalishia. Kwa hiyo hapo nimefunga. Hakikisha unapofunga usikaze ndindindi kabisa na usilegeze, kwa sababu ukilegeza unakuta rangi inaingia kitambaa chote, maua yanavurugika. Kwa hiyo inabidi ukaze kiasi chake tu yani. Hapo baada ya kuandaa kemikali zangu, then nikaja kuchovya. Baada ya kuchovya nikaja kuondoa hivi. Sawa, kwa maana nilichovya kwa mtindo wa reli, kwa maana huku niliweka rangi na kule mwanzoni na mwishoni niliweka rangi, alafu katikati nikaacha. Kwa utaangalia hapo jinsi gani ua letu jinsi lilivyotokelezea. Usikose kusubscribe, kushare, kulike kama umependa video hii ili uweze kupata notification pale tutakapokuwa tumeweka video nyingine. Pia nawakaribisha sana katika mafunzo yetu ya ujasiriamali kwa kozi mbalimbali, labda ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, vijora, sabuni za majamaa, sabuni za magadi na vitu vingine vingi sana. Karibu sana WhatsApp uweze kutumia fursa zetu.